Yes, basi hatimaye tena tusonge mbele zaidi na mashine safi babu kubwa hii hapa wanaita My Dear Warriors. Hii ni sehemu ya 12 inatokea pale pale Mafia Empire Studio sambamba na sauti ya mkali mtaalamu bwana DJ D kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Namba zangu za simu ni 0655 772 015. Basi nimekuambia kwamba kuna grupu maalum la WhatsApp kwa ajili yako mjomba. Unaona mambo haya? Kujiunga ni shilingi 5,000 tu na kila wiki ada ni shilingi 2,000. Kwa hiyo unapojiunga nasi basi unapata maendelezo na movie zote mpya kutoka Mafia Empire Studio sambamba na madiji zote wakali Tanzania kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Hizi huduma zinakufikia popote ulipo ndugu yangu, Tanzania na nje ya Tanzania. Cha kufanya, hebu ni cheki WhatsApp hapo kwa 0655 772 015. Basi mambo yanakuwa ni babu kubwa sana. Lakini Kariakoo pale kila siku ya Jumatatu, basi fika pale mtaa wa Agri na Likoma, alafu ulizia picha safi hii hapa wanaita My Dear Warriors. Hebu twende sawa sehemu ya 12. Twende tukafahamu sasa inakuwaje juu ya binti wanamuita Sky. Maana inaonekana mzee mzima Kailo ameingia mjini. Ha, yes, 12. Hebu twende sawa. Basi leo tunaanzia pa supermarket hapa kwa shangazi akiwa sambamba na mzee mzima anamuita Oshi. Alikuwa sasa anatoka, lakini shangazi ana wenge. Hatufahamu ana tatizo gani ushangazi, lakini inaonekana ana wenge vibaya. Anamwangalia mzee mkubwa, haelewi.
Come on.
Twende, twende basi. Lakini inaonekana ana wasiwasi sana. Da. Mzee mzima inabidi yetu amfuate kwa sababu hamna namna. Yeye ndio malkia. Kufika hapa akasimama tena. Anaangalia huku na kule, lakini bado haelewi inakuwaje hapa. Basi hatimaye muda ulienda kweli kweli mpaka usiku ukaingia. Bado wako njiani.
ราชินี จะไปไหน
Anaambia malkia, tunaenda wapi sasa?
กลับบ้านไง
Tunaenda nyumbani.
แล้วถ้ารู้ทางกลับบ้านจริง
Unajua njia ya kurudi nyumbani kweli?
เธอรู้ไหมอะ
Vipi wewe unaijua?
ๆไม่รู้
Hamna, mimi sijui.
ไม่รู้หรอ นี่เธอก็ไม่รู้ทางกลับ
Hujui? Ina maana hujui njia na wewe pia? Sasa Oishia muelewi shangazi na kwaje?
เรามาที่นี่ได้
Sasa kama tuliweza kufika hapa alafu hatuwezi kupata njia ya kurudi nyumbani, ina maana tumepotea.
หาทางกลับบ้าน ก็แปลว่า เราหลง
Tumepotea.
เฮ้ย นี่เราหลง
Haya. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu.
เรานี่
Ina maana tutakaa hapa?
โอ๊ยตายแล้วทำไง
Mungu wangu we. Sasa tufanye nini?
แล้วทำไงดี
Niambie tufanye nini sasa? Hebu niambie. Da.
โอ๊ย
Shangazi bwana, inaonekana na matatizo. Da. Basi ndo hivyo, usiku ukawakutia njiani. Mzee mkubwa ikabidi sasa avute hisia. Unaona mambo hayo? Kwa sababu ana nguvu maalum ambazo anatumia. Ikabidi sasa avute hisia, labda anaweza kumsikia angalau binti yuko wapi ili akapata urahisi wa kutoka hapa. Lakini wakati anavuta hisia namna hii, inaonekana kuna njemba inatembea namna hiyo, haina pressure. Unaona mambo hayo? Mzee mkubwa anavuta hisia, lakini inaonekana kuna njemba. Huyu si mwingine tena ni mzee mzima wanamuita Kailo. Da, mzee mkubwa akaona hapa kumekucha. Ila anakuja namna hii, kwanza akapewa mtu mzito. Wapambe walikula mzito. Unaona mambo hayo? Kailo ameingia ndani ya nyumba. Shangazi akaona sasa kumekucha. Ghafla mzee mkubwa yuko mbele. Da, Alafu ni majira ya usiku. Unaona mambo haya? Nimekwambia watu hawapatani, yani familia zao hazipatani. Leo mzee mkubwa Kailo amembamba Ushi. Da.
ลูน่าอยู่ที่ไหน
Luna yuko wapi?
ยังไงแกก็ไม่มีชีวิต
Naambia hata kama atakuwa hai, lakini huwezi kumuona. Mchumba mchumba. Lakini kwa bahati mzuri Sky na marafiki zake wakawa wamefika pale. Unaona mambo haya? Sky kushuka namna hii, kwanza ni shangazi. Sky. La. Hawa watu mzee wazivagi. Yes. Oh jamani, shangazi. Shangazi, vipi uko sawa? Naambia ndio mimi niko sawa. Kucheki namna hii, anakuta sasa kwa wale wakali. Na binti anafahamu kwamba watu wakiwepo pamoja hakutoshagi mzee. Hasa ikabidi ni harakati za kwanza kumsaidia. Unaona mambo haya? Au kuna na gari unaambiwa twende twende twende. Ikawashwa gari mzee, ikaja ikasimama hapo kati. Unaona mambo haya? Ikabidi sasa kuanza kuwachukua haraka haraka. Wewe fanya haraka, panda panda panda. Twende. Fanya haraka. Ikabidi sasa kuanza kumchukua shangazi na Ushi pale, kwa sababu akikaa hapa uwanja ni mdogo mzee. Basi wakatenda na gari mule, wakafunga mlango chap chapu, alafu ndinga ikatembea namna hiyo. Lakini mzee mzima Kailo akaona taa, akaanza kufukuzia ndinga namna hiyo. Kwanza kapa nayo hapo juu hapo. Alafu akatua namna hiyo. Sasa ikagongwa hiyo mkuki hapo chini, watu ndani ni ukunga tu namna hiyo. Mzee mkubwa yuko juu ya ndinga. Hapa leo kuna kwenda mahali. Ngoma anafanya kupeleka watu pembeni namna hii. Mabinti ni ukunga tu. Mzee mkubwa anafanya kutembeza tu mkuki hapo ndani. Ukikukuta mzee, sina msaada na wewe. Aise. Kailo hataki kuachia mzigo. Leo mazake mazangu mzee. Kwa bahati mbaya mbele kuna sijui kambuzi kambwa wako, binti sakashika breki, mzee mzima akapigiza chini. La, kuja kucheki namna hii, jemba iko hapo mbele. Takupiga mkuki namna hii. Alikula kubwa. Alikula hiyo kubwa. Aise. Kilichotokea mzee akapigiza kwenye lami namna hii. Alafu ndinga ikatembea. Da. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. Anasema shangazi. Da. Binti anasema shangazi, kama nisingekupata ingekuwaje? Vipi kama kingekuta kitu kibaya? Vipi shangazi? Ningefanya nini mimi?
พวกเราจะเป็นยังไงก็ แล้วถ้าเกิดว่า ป้าเป็นอะไร
Nini kingetokea? Shangazi, nini kingetokea kwako shangazi?
อยู่ได้ยังไง โอ้สกาย
Nawezaje kuishi bila wewe? Anasema Sky, usijali, mimi niko poa tu na niko hapa pia. Kwa kila kitu kiko vizuri. Da, mzee mkubwa anamshangaa tu binti. Analia namna hiyo, anakuta kuna vitu vinatoka toka kumo kwenye macho haelewi. Anasema princess, una shida gani? Da, basi shangazi bwana anamtuliza tu mwanawe namna hii.
นายไม่เข้าใจหรอก
Anasema huwezi kuelewa. Basi harakati za kurudi nyumbani zilikuwa zinasonga mbele. Kwa sasa hivi kidogo hali inaonekana kuwa ni shwari, lakini mzee mzima Kailo tayari ameshatua town hapo. Unaona mambo hayo. Basi baadaye walifika nyumbani, akampumzisha shangazi, baadaye akamletea vidonge hivyo. Inaonekana shangazi ana tatizo ambalo linamsumbua. Basi akamletea vidonge na glasi ya maji pale ili shangazi apate kumeza vidonge. Unaona mambo hayo. Basi njoo hapa. Ikabidi kumpumzisha shangazi. Da. Basi baadaye binti akakaa pale. Anampenda kweli kweli. Anasema kama kitu kibaya kingetokea kwako, Nisingeweza kuishi bila wewe.
ไปอะ ป้าไม่เป็นไร
Anaambia usijali, mimi nitakuwa tu sawa.
รู้ไหม มันสกายเด็ก ๆสกายชอบ
Unafahamu kitu kimoja? Ulipokuwa mtoto ulikuwa ukiniambia mara kwa mara nende nikupeleke huko nje ukatembee. Ulikuwa unapenda sana.
สกายออกไป
Na tulikuwa tukienda kutembea kule kwenye bustani kila siku.
น่าชอบดอก
Ilionekana unapenda sana maua, Sky. Na mimi pia nilikuwa hatimaye shangazi akapitiwa na usingizi. Hii story haishagi mzee. Inaishiaga hapo hapo tu kwamba ulikuwa. Alafu shangazi anapitiwa na usingizi. Binti anamuelewa shangazi yake na anampenda kweli kweli kwa sababu ni mtu peke yake ambaye yuko naye kwa sasa hivi. Hatufahamu binti mama yake na baba yake wapi walipo, lakini binti inaonekana kwamba anaishi na shangazi yake tu na ni mtu ambaye anampenda kuliko maelezo. Unaona mambo hayo? Basi akawa anambusu tu namna hii. Da, ni shangazi yake kipenzi. Basi baadaye akamfunika vizuri pale, binti akaondoka zake. Lakini tunapata kuona kitu ni kama njozi namna hii. Unaona mambo hayo? Wale kwa mzee mzima Oshi akipigana na Kailo akakitwa mkuki namna hii. La. Unaona mambo hayo? Alikitwa huo mkuki na mzee mzima wala muita Kailo. Unaona mambo hayo? Aise, akapigiza chini. Da. Aisi, hii njozi alikuwa akiota mzee mzima anamuita Oshi. Alikuwa akiweweseka sana wakati amepumzika zake, amelala zake, lakini anapata ndoto mbaya namna hii kwamba mzee mzima Kailo amemkita mkuki. Anasema hapana. Anajigaa namna hii vipi? Da.
เป็นอะไรอ่ะ
Oshi, uko sawa? Au kuna kitu kibaya ambacho kimekukuta? Da. Mzee mzima anahema. Pressure juu juu mzee. Kudanja si mchezo. Da. Binti amefika. Anasema mimi
ฉันเห็นว่า
nimeona kabisa.
ฉันถูกฆ่า
Nimeona kwamba nauawa.
นี่
Binti anambia wewe,
ฝันร้ายเหรอ
hiyo ni ndoto mbaya tu bwana, hamna kitu kingine.
ฉันก็ไม่รู้เหมือน
Anasema sijui ni kweli. Binti akakaa pale. Anaambia wewe, kila kitu kiko sawa bwana.
ไม่เป็นไรหรอกนะ นายก็แค่
Unaogopa?
ฉันเองก็
Hata mimi naogopa pia.
กันนะ
Na niliogopa pia. Lakini kwa sasa hivi naona kila kitu kiko sawa. Da, at least kidogo binti akimfariji hivi, jamaa huwa anajisikia vizuri. Unaona mambo hayo? Alafu akifanya kumshika namna hii, da, jamaa anasahau vitu vyote naambiwa. Na binti alivyokuwa kigori, si mchezo. Basi jamaa alichoamua mzee, kwanza akasimama.
จะไปไหน
Binti anamwambia unaenda wapi? Unaenda wapi? Mzee mzima alichokifanya akamkusanya binti kwanza, akambeba. Oshi, hebu subiri. Unafanya nini Oshi? Lakini mzee mkubwa akambeba binti. Unaona mambo haya? Yaani binti akifanya kumfariji namna hii, jamaa anajisikia vizuri sana. Unaona mambo hayo? Na jinsi binti alivyokuwa kigori. Ya, basi akainuka mzee akambeba binti. Binti anamuuliza unaenda wapi? Wapi unakwenda? Unaona mambo hayo? Lakini mzee mkubwa amembeba binti, inaonekana kuna sehemu anataka kwenda naye. Unaona mambo hayo? Mzee mkubwa amembeba binti, hatufahamu ni wapi ambapo anakwenda naye. Binti anamuuliza tu wapi tunaenda. Unaona mambo hayo? Basi nikwambie kwamba hiyo ilikuwa ni sehemu ya 12 ya mzigo safi wanaita My Dear, lakini pia unaweza kuita My Dear Warriors. Inakuwa ni babu kubwa sana. Inatokea pale pale Mafia Empire Studio, sambamba na sauti ya mkali mtaalamu wa paa.
Si mwingine tena niite DJD. Mambo yanakuwa ni safi sana kwa 0655772015. Tunazidi kuwakilisha Kariakoo na Grey pale, ni kila siku ya Jumatatu. Fika pale alafu ulizia mzigo safi huu hapa wanaita My Dear Warriors. Unaona mambo hayo? Hebu tuende sawa. Sehemu ya 13 tunaunganisha ni pale pale tulipoishia, tunazidi kusonga mbele, lakini usisahau kwamba kuna grupu maalum kwa ajili yako. Kujiunga ni shilingi 5,000 tu, na kila wiki ada ni shilingi 2,000. Kwa unapojiunga nasi basi unapata maendelezo na movie zote mpya kutoka Mafia Empire Studios sambamba na movie zote kali kutoka kwa madj zote wakali Tanzania. Unaona mambo hayo? Ni fursa na wakati wako sasa wa kujiunga sambamba na Mafia Empire Studio ili upate kilicho bora mjomba. Unaona mambo hayo? Nimekuambia popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, basi tuma neno niunge kwenda 0655772015. Basi hebu kwanza tuishie hapo, lakini 13 tunaunganisha pale pale tulipoishia, tunasonga mbele. Twende sawa mtu wangu.
เหมือนที่เคย